Habari zenu na heri ya mwaka mpya kutoka kwangu na familia yangu. I hope mwaka uliopita 2022 imeweza kukuletea heri yote ambayo ulikuwa unatarajia. Matumaini yangu mwaka huu wa 2023 itawaletea malengo yote yale ambayo ulikuwa unataka. Kwa hivyo tuingie kwenye video hii, wacha tumwache mrembo aweze kwenda kujipumzisha kidogo. Umewahi kuwashwa labda muda mwingine sehemu ambazo ni nyeti na ukashangaa uko kwenye umati, utafanya nini sasa na unawashwa? Ama tumbo linaguruma tu na hujui linangurumishwa na nini? Ama umekuwa unasikia tumbo ni kama ambaye limefura, lakini hujaelewa ni nini hasa ambayo inakusumbua. Kulingana na wewe unaweza kufikiria, oh, labda niko na kichefuchefu tena, lakini leo nimekuja na mada mpya kueleza dalili saba, actually dalili nane ambazo utajua kwamba unaweza kuwa wewe ni mwathirika wa minyoo kwenye tumbo. Kama tulivyoanza kusema mwanzoni, ni kuwashwa sehemu nyeti, sana sana upande wa nyuma, mahali ambapo unaenda labda msalani katika haja kubwa. Ukijisikia sana sana usiku unawashwa na sehemu hizo, inamaanisha almost 100% ya kwamba wewe ni mwathirika wa minyoo. Mara nyingi watu kwa nini ambao wanasema unawashwa na sehemu hizo? Ni kwa sababu muda ule wakati usiku minyoo inaenda kutaga mayai, mara nyingi inaenda kutagia pale katika ile area ambayo tunaita perianal region. Na wakati inatagia mayai hapo ndipo wakati unasikia hiyo miondoko yao wenyewe wanatembea tembea wakiwa wamekuja katika hali ya kutaga mayai, unasikia kuwashwa. Basi ndio maana unajipata usiku unajikuna. Alafu wale watu ambao hawapendi kuosha mikono ama kuosha sura zao ama hata kuoga asubuhi wakati wameamka, wanajipata tena bado wanaitia ndani ya mdomo, alafu baadaye tena inakuwa inarudi, unakuwa na vicious cycle kwamba minyoo yako haiishi. Ni kama ambao unajitolea huku unajiwekea hapa, ama wewe kama ni mama unaenda kupika, basi watu wengine wanapatikana na shida hiyo. Jambo la pili ni kuumwa na tumbo. Unaweza kuwa unasikia tumbo linakusokota ama uko na maumivu tu ya kawaida. Mara nyingi minyoo inasababisha hali hii kwa sababu kuna watu ambao labda huo wako na minyoo mingi mpaka saa ingine ina cause blockage ama obstruction, na wakati kuna minyoo ambayo imejitengeza hivyo kama kampira ambayo ina cause obstruction, lazima utasikia hiyo maumivu ya tumbo. Na hata saa ingine pia minyoo ikiwa ni midogo, si mingi vile ya kusababisha kuziba mahali, bado utaweza kusikia maumivu fulani ama discomfort. Na kwa wale watu ambao wanapata minyoo mingi mpaka ina cause obstruction, jambo la tatu ambalo wakati umepata obstruction ni kwamba unaweza kusikia kutapika ama kutapika kwenyewe. So either nausea ama vomiting. Utasikia either kusikia kutapika ama kutapika kwenyewe. Na mara nyingi inakuja na maumivu mengi sana. Haya, jambo la tano sasa, kwa sababu tumeongezea mawili pale katika hali ya kuziba njia, ni kusikia tumbo ni kama ambaye linatoa kelele ama labda ni kama ambaye limejaa gesi hivi, unasikia linanguruma. Mara nyingi unaweza kusikia ama kujipata kwamba tumbo lako ni kama ambaye linanguruma. Hiyo ni dalili ya tano ya kwamba unaweza kuwa wewe una shida ya minyoo. Dalili ya sita ni kwamba unajipata unakula sana. Sijui kama mmeona watu wakitengeza video funny funny wa kuongelea watu ambao wana minyoo, ambayo by the way ni funny lakini sio funny vile. Unapata ni kama njaa yako haiishi. Saa zote unajipata unakula unakula unakula, of which hiyo inaweza kuwa pia ni dalili ya kwamba una minyoo, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha pia wewe uwe na hali ya kutaka kula kula saa zote. Kitu kingine cha saba ambacho ningependa kuongezea ni kwamba unaweza kujisikia kama mchovu, na inategemea, minyoo iko ya aina mingi. Kama kuna mtu ambaye labda amewahi kuathirika na shida hii na angetaka tuongelee kuhusu aina ya minyoo na dalili zake, comment hapo down below tuweze kuongea zaidi. Na kwa wale ambao hawajanifollow kwenye Instagram @drsarucynthia, ama wale ambao hawajanifollow Facebook @drsarucynthia, ama kwenye TikTok @drsarucynthia, naomba mnifollow, alafu mnaweza kunikomentia pale ama mnitumia ujumbe mniambie kwamba mngependa kwa mfano tuongee aina ya minyoo na dalili ambazo zinaonekana na minyoo aina fulani. Dalili ya nane ni kuendesha ama kwenda haja kubwa choo kikiwa na damu. Sijui kama mmenielewa. Unaweza either kuendesha ukaona bado kuna damu pale wakati unaendesha, ama choo kinaweza kuwa hali ya kawaida lakini bado kiko na damu. Kwa hivyo hiyo ambayo ni dalili ya nane, inawezekana ya kwamba ni kwa sababu ya Hii shida ambayo ni ya minyoo imekuletea hali ile. Sio mara zote, lakini ambayo ukiendesha damu ama labda ukiwa na choo ama haja kubwa ambayo ni ya damu, inamaanisha kwamba wewe uko na minyoo. Ndio vizuri ya kwamba unapaswa kwenda kwa mhudumu wako wa afya aweze kukuhudumia na ajue ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe haswa kuwa na ishu hiyo ya kutoka damu wakati unaenda haja kubwa. Kawaida matibabu ya minyoo inakuwa kitu tunaita stat dose, ambayo inamaanisha tu kupatiana dawa mara moja na ndo hivyo umetibiwa. Lakini sio kila wakati, inategemea ni minyoo gani, aina gani na umekuja ukiwa katika hali gani, kwa sababu kuna wakati mwingine, kwa mfano kama umepata obstruction, lazima hata kama ni minyoo utabidi uende through upasuaji. Ndio maana nilikuwa nawaambia kama hii topic ni kitu ambacho kimwa interest, labda mtoto wako ama mtu ambaye unamjua ashai kupata shida hii ya minyoo, comment hapo down below ndio tuweze kuendelea kudiscuss, ama nitengeze labda video nyingine kuhusu aina za minyoo na matibabu yake. Kitu kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba other than matibabu, kuna kitu tunaita ile watu kama kuzuia ama prophylaxis. Unatumia dawa fulani ndo usiweze kupatikana na kitu hicho, ama kama uko na kitu hicho kuweza kukusaidia kwamba usiweze kupata ugonjwa huo, ama kama ulikuwa nao uweze kuondokea. Minyoo ni one of hizo ugonjwa ambao huwa tunadili nazo kiaina hiyo. Inamaanisha basi kwa mfano kama ni mtoto mchanga, I mean, mtoto mchanga of course hapatiwi dawa za minyoo, lakini kuna umri ambao kwa mtoto inaanzishwa kupatiwa dawa ya minyoo, na wakati umri huo imekuwa kuna mpaka miaka fulani ambao ni lazima uwe unampatia mtoto wako dawa ya minyoo baada ya miezi 3, alafu kuna umri mwingine ambao ni baada ya miezi 6, alafu kuna umri mwingine ambao sasa sisi watu wazima kila mwaka mmoja ama baada ya miezi 12 unafaa kumeza dawa zako za minyoo. Sijui watu wangapi wamemeza dawa za minyoo mwaka jana ama hata saizi tulivyoanza mwaka, wale ambao walishakaa miezi 12 bila ama wamekaa miezi 12 na hawajameza dawa minyoo. Naomba ucomment hapo chini uniambie kama wewe ushameza dawa zako za minyoo za mwaka huu, ama ni mara ya mwisho ulimeza dawa minyoo ni lini? Ama ulikuwa unajua mtu mzima anafaa ama anapaswa kumeza dawa za minyoo baada ya kila mwaka? So unaona vitu kama hivyo ni jinsi ama ni njia za kuweza kusaidia usipate maambukizi ya minyoo. Njia zingine pia njia ya pili ya kujiepusha na maambukizi ya minyoo ni kuosha mikono kila baada wakati umetoka msalani, especially wakati umetoka haja kubwa, lakini hata pia ukiwa umeenda haja ndogo ni vizuri uweze kuosha mikono baada ya kutoka msalani. Jambo la tatu, ukiamka asubuhi tafadhali, kwa sababu mara nyingi unaweza kuwa umejikuna usiku na hujajua. Ni vizuri ya kwamba uweze pia ukiamka asubuhi wakati unaosha sura yako, osha mikono pia vizuri na sabuni ili uweze kujiepusha na kupata ama maambukizi ya minyoo. Jambo la nne ni muhimu wakati ukinunua mboga, matunda, mahali kokote pale ununua sokoni, ukifika nyumbani uyaoshe vizuri, kwa sababu hujui yule ambaye alikuwa ule mhudumu ambaye alikuwa anakuwekea vitu hivyo kama vilikuwa labda kwa mfano viko na nini, yeye mikono yake haikuwa misafi. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.